Wanakwambia muoshwa huoshwa na adui yako usimchagulie silaha kumbamiza nayo.
Ndio.
Yeye kama aliamua, sijajua mpaka sasa hivi, labda Dula anamnyemelea Rushaina, na Rushaina mshikaji wako. Kwa hiyo Rushaina sasa hivi yupo Dubai, yupo kwa sponsor wake, anakula maisha.
Juma anatoa siri zote. Ehe.
Fanyeje ndugu yangu?
Ndio kazi yake.
Anakula maisha huko. Labda akirudi lolote kitu inaweza kikatokea. Na Rushaina na ni Zai anaga masihara kwenye fursa.
Mm.
Zai kaona kwa Haji Manara kuna fursa. Na sasa hivi wana takriban wiki mbili, mahusiano yao yamekuwa mapana. Wiki mbili.
Kumbe wana wiki mbili.
Wana wiki mbili.
Mm.
Wana wiki mbili pale Siva, Siva jana.
Sio vya jana.
Siva jana. Jana wamekuja wote pamoja kwenye event. Kaka Haji alikuja na gari yake na yule alikuja na gari yake Zai. Kwa hiyo alianza kutangulia kuingia ndani ni Zai. Umeelewa vizuri?
Na alipendeza.
Kwa hiyo Zai alipenda Zai yupo.
Alivaa kimwana ukoo.
Na Zai ni kiboko ya Rushaina. Kaka Haji unajua alikuwa na stress za Rushaina ile kwa haja move sana.
Ah.
Kwa sababu hakumpata mwanamke ambaye anaendana na Rushaina. Kaka Haji anapenda wanawake ambao wana matastiti, wanavaa vizuri, wana heka heka, wale wanawake ambao wana muonekano.
Mm. Mm. Shati mweupe.
Sasa Zai kampata, Rushaina akasaulika. Yaani nawaambia asahau.
Na Zai anayaweza.
Azai sio shida zake.
Mm.
Zai. Azai kuchukua kusimamisha gari hapa tuendelee kwanza na shughuli nyingine za kijamii. Sio shida zake. Dada yako Zai.
Yaani Haji Manara ashindwe yeye.
Kaka bwana simamisha gari kwanza kidogo hapa. Tuendelee na shughuli za kijamii, tuwasalimie wananchi.
Eh.
Sio shida zake Zai.
Ehe.
Hatuna hiana.
Au wewe hauna hiana.
Mimi sina hiana. Ili mradi anakuja Meri Meri Club na vyumba vipo sehemu VIP kabisa classic. Aje kwa sababu ndo tuzo yake ya kwanza toka ametoka WCB, toka miaka mingapi jamaa toka ametoka WCB.
Na hongera sana kwake. Ah, miaka mingapi vipi? Hongera sana kwa Harmonize.
Kwa tuzo gani?
Woo! Hiyo hiyo.
Sio mbaya. Mwacheni ashangilie kwa sababu ndo tuzo yake ya kwanza na ya mwisho.
Jamani, swali lingine, mambo ya Harmonize hapo mtatuharibia shughuli. Mnamjua?
Unaelewa?
Nchi mbali. Hapa.